Amesimama mbele ya gozi la ng'ombe, yule ni Larry Bwalya. Waswahili wanasema penalty hazina mwenyewe. Mpigaji anaona lango dogo na mlinda lango anaona lango ni kubwa. Dakika ni ya 88 ya mchezo. Sikiliza penalty ndani ya redio yako inakwenda kupigwa na Larry Bwalya. Larry Bwalya yuko pale mbele ya gozi lile la ng'ombe. Baadhi ya wachezaji wanakuwa kama hawaamini amini hivi. Sikiliza penalty inakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Polisi. Anakwenda kupiga penalty ile Larry Bwalya yule. Goalkeeper Metacha Mnata ametanda katika lango lake. Referee anasema piga penalty Larry Bwalya. Anapeleka pale goal! Simba wanalazimika kusubiri hadi dakika ya 89 ya mchezo, na Waswahili wanasema jua wakati linamaliza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi, na pengine baadhi ya mashabiki wakidhani kwamba pambano hili lingeweza kumalizika kwa suluhu. Simba wanapata mkwaju wa penalty ambapo Larry Bwalya anajaza mpira ule ndani ya nyavu. Simba moja, Polisi Tanzania hawajapata kitu. Dakika ya 90 ya mchezo hii inaingia, ni penalty moja maridadi kabisa. Mlinda mlango Metacha amekwenda kulia, penalty inakwenda kushoto. Penalty kama hizi zilikuwa zikipigwa na wakina Hussein Ahmad Masha enzi hizo, ama Isiaka Hassan Chu, ni miongoni mwa zile penalty maridhawa kabisa. Na hii ndio Waswahili wanasema mtoto mdogo mara nyingi huwa halali na pesa. Juhudi zote walizozifanya Polisi kwa dakika 90.